Kwenye taarifa za nje tunakutana na stori ya Kanye ambaye amewatolea uvivu Adidas kufanikiwa kupitia ubunifu wake. Stori iko hivi. Kanye West ametoa kauli kali akieleza changamoto alizokumbana nazo wakati wa ushirikiano wake na kampuni ya Adidas pamoja na mafanikio makubwa aliyopata kupitia nembo yake ya Yeezy. Kwa mujibu wa Kanye, alipata matatizo mengi kutokana na hatua za Adidas ambazo zilionekana kuzuia maendeleo ya biashara yake. Alidai kuwa mtu akitafuta Yeezy.com kwenye Google, tovuti ya Adidas inatokea kabla ya tovuti ya Yeezy. Anasema, wajumbe wa Adidas, acheni kufanya hivyo, ushirikiano wetu umekwisha, Kanye aliandika akionyesha hasira kubwa. Sasa Kanye alisisitiza kuwa alikuwa na mchango mkubwa kwenye mafanikio ya Adidas, lakini mambo yalibadilika walipozuia akaunti zake za kifedha. Hata hivyo, alieleza kuwa sasa amesimama imara na ameanza upya. Anasema, nilifanya kazi nzuri sana kwa ajili yenu, lakini kwa sasa nilisimama kwa ajili ya haki yangu. Mlijaribu kunitisha na kuninyanyasa. Pamoja na hayo, Kanye alieleza jinsi alivyoendelea na mafanikio kupitia Yeezy. Tovuti yake Yeezy.com ilipata mapato ya dola milioni 100 mwaka uliopita licha ya kuwa hewani kwa miezi 6 pekee. Pia alieleza kuwa aliamua kuuza viatu vya Yeezy kwa bei ya dola 20 kama njia ya kupunguza gharama zisizo na lazima. Kanye hakusita kuwakosoa wale waliodhani hawawezi kufanya mambo makubwa bila msaada wa kampuni kubwa. Anasema, watu walitaka kuniaminisha kwamba siwezi kufanya hili peke yangu. Tumefanikiwa kuuza zaidi ya milioni 1 kwa bidhaa na nimekuwa nikifanya kazi mitindo mipya 10 kwa miaka 2 iliyopita, aliandika kwa kujiamini. Sasa aliongeza kuwa nembo ya Yeezy ni kwa ajili ya watu na haitumiki kama jukwaa la wengine kujinufaisha. Hakuna tena marafiki wa bandia wanaotumia jina langu kwa faida zao. Ni Yeezy juu ya kila kitu. So kwa maono yake, Kanye anatarajia kuendelea kuvuruga sekta ya mitindo huku akibaki kuwa mmoja wa wabunifu wenye ushawishi mkubwa ulimwenguni. So nimekupitisha kwenye stori za nje. Kwa ajili ya taarifa zaidi endelea kuchill na sisi CFM Tanzania 103.3 kitovu mama pale Dodoma, masafa pekee kwa ajili ya taarifa zote. Lakini kama wewe ni mjanja kama mimi, unatufuatilia tu kwenye kurasa zetu za kijamii Instagram, jina ni limi_IP Instagram. Ukicheki pale utakometisha kinoma.